Inadaiwa baada ya mwenyekiti wa BAWACHA kutekwa, simu yake ilipigwa kwa baadhi ya viongozi wa Chadema, lakini ilisikika sauti inayolia na kulalamika kuwa anateswa bila kueleza ni wapi alipo na ametekwa kwa ajili gani.
Majira ya saa 2 usiku akiwa analia na kunieleza kwamba ametekwa, hivyo anahitaji msaada. Baada ya hapo simu yake ilikata. Nilikuja kupigiwa na simu yake tena, lakini safari hii hakuwa akiongea, lakini nilisikia kama mtu anayeteseka sana, kama mtu anayelalamika sana, kama mtu anayeuliza kwa nini anafanyiwa hivyo, kwa nini anateswa hivyo.
Mawazo amesema tukio la kutekwa kwa Husna si la kwanza kutokea ndani ya chama chao na kuomba jeshi la polisi kusimamia hili ili wahusika wakamatwe.
Mtu wa kwanza alipotea mzee Yatobanga, jeshi la polisi limelala, halijawahi kutoa taarifa. Ni kwenye nchi yetu tu ambapo maisha ya binadamu hayathaminiwi. Kwenye nchi yetu tu mpaka uwe bosi wa serikali ndio unathaminiwa. Hilo tu ndio nitaka kuambia, mwambie Watanzania hali tunayopitia, mazingira tuliyonayo, hofu inayojengwa tunapoelekea kwenye uchaguzi, hatuna usalama, hatuko salama.
Husna anaishi Buseresere wilayani Chato, ambapo alikuwa diwani wa kata ya Buseresere Crispin Kagoma amesema tukio hili limewashtua hasa ukiangalia wakati huu wa vuguvugu ya uchaguzi.
Hili tukio kwanza tu tujizungumze kwa wazi ni kwamba linatia mashaka katika jamii na majibu yake yanakuwa utata mpaka vyombo vya usalama vinavyopeleleza kwa kina kwamba kwa nini liko hivi na lina sura gani. Kwa hiyo ni mapema zaidi kusema linaashiria nini, kwa kuwa mazingira yanatatanisha kutoka kupotea na kutoka kupatikana.
Kwa upande wa jeshi la polisi limesema kuwa juhudi zimefanyika za kutosha kuwasaka watuhumiwa wa tukio hili, na taarifa walizonazo ni kuwa Husna amepatikana wilayani Kondoa na amefikishwa hospitalini kwa matibabu.
Jana usiku tumepata taarifa kwamba Husna ambaye ni mwenyekiti wa BAWACHA mkoa wa Geita amepatikana akiwa amesalimishwa kituo cha polisi cha Kondoa mjini majira ya saa 12 kasorobo akiwa ameletwa na mwenyekiti wa mtaa wa Kwapakacha anaitwa Ntisi Ali Ntisi Mrangi, miaka 65, wa kata ya Chemchem, tarafa ya Kondoa. Alimpeleka akaelezea jinsi ambavyo amempata. Hadithi hii vizuri zaidi wenzetu wa Kondoa tumekubaliana kwamba wataitengeneza ili waweze kupata kwa uhakika ni nini kilichojiri kwenye eneo lao.